Karibu tena tuendelee mtazamaji katika episode ya 11. Na story basi jinsi ambavyo inaanza, bado tunaendelea kutazama upande wa binti Han Yusol. Wakati alipokuwa ameingia chuoni mwaka wa kwanza tu, tunaona hapa binti siku moja alielekea katika chumba ambacho huwa wanasoma masuala ya muziki. Kwa hiyo siku ile akiwa peke yake pale, kuna mwanafunzi mmoja alitokea.
아니, 당연하죠.
Anasema, mambo, mimi sijui sana mambo ya muziki.
둘이지? 신청했다며.
Huyu kijana akamuuliza, vipi, umeamua wewe kuchukulia pia kozi ya muziki?
라는 악기가 없어.
Akamwambia hapana, mimi sijui hata kupiga vyombo vya muziki.
진짜.
Huyo kijana akamwambia basi usijali.
자,
Sasa subiri nikuelekeze.
킥은 발로 탕탕 한번 쳐.
Ukitaka muziki sasa usikike sawa sawa, kuna namna ya kupangilia vitu vyako.
재밌지? 건데 이 고 탕탕
Jinsi unavyopiga kama jinsi unavyosikia hapo, anamuelekeza kwamba utagusa mara mbili tan tan.
탐탐
Basi anamuelekeza naye binti anafanya.
귀엽다.
Ah, kumbe ndivyo inavyofanyika.
스냅
Basi akiwa anamuelekeza akaanza kumshika. Mara ya kwanza kumshika begani, binti hakulitilia sana maanani.
킥 한번 땅땅 좀 더 힘을 주고
Sasa namwambia ukiwa unagonga huko utabidi pia upige na mguu pia ile drum. Sasa akawa anataka kumshika kwenye mapaja. Binti akaona hii inakwenda wapi sasa hii? Mbona sielewi? Akamuuliza, wewe vipi wewe kaka? Mbona unataka kunishika? Alipomwambia hivyo ni kama yule kijana ndo kama amechanganyia. Vipi? Afu mimi nimesikia watu wanasema kwamba eti wewe unanipenda. Basi akamsukuma akamwambia wewe niache tena usinizoee, akakimbia. Sasa hivi vitu vyote amevikumbuka wakati amepata haya matatizo wakati alipokuwa na Taijin.
은솔아.
Alipelekwa katika chumba cha dharura hospitali, wanaita emergency room.
씨, 너 갑자기 길에서 쓰러졌대. 기억나?
Ndio hapa sasa roommate wake Kang Jianga amekuja kumuona, lakini vile vile binti Juwon naye amekuja kumuona.
배터리가 나갔어.
Wanamuuliza sasa hivi unajisikiaje? Anasema sasa hivi mimi najisikia poa tu. Ndio akasema, Juwon naye umekuja kuniona?
괜찮으면 됐어.
Akasema ndio, afya yako na maendeleo yako ni muhimu sana.
의사 쌤이 쇼크일 거라던데.
좀 어지러운 거 빼.
Wenzio wanamuuliza vipi lakini sasa uko sawa? Anasema sasa hivi kwa kusema ukweli najisikia tu vizuri.
좀 어지러워서요.
Mara ya kwanza nilijisikia vibaya sana. Moyo ukaenda mbio mpaka nikapoteza kabisa nguvu, nikajikuta siwezi kufanya chochote.
내가 택시 불러줄게.
Wakamwambia basi usijali, sisi tuko hapa kwa ajili yako wewe. Hasa wakati wakiwa wanazungumza, mtazamaji, akawa ametokea Taijin. Binti alipomwona tu Taijin, ikawa kama hali yake tena imeanza kubadilika tena. Ndio sasa walipomtazama wakajua kwamba huyu jamaa ndio tatizo. Kijana akasema nimekuja kuwachukua, nitawapatia lift.
끼리 택시 타고 갈게요.
Juona akamwambia hatuhitaji lift yako, sisi tutapanda Uber.
바다 보러 가랬다고?
Moyoni sasa hakufurahi.
보고 싶다고?
Ikawa sasa mtazamaji ameanza kuchati na mshikaji wake.
내가 먼저 흘렸네.
Hapa tunamzungumzia nani?
따라온 거부터
Tunamzungumzia Taijin. Ameanza kuchati na mshikaji wake.
고 좋아.
Anamwambia bana, mimi sielewi huyo demu vipi, kwa sababu tu ghafla amebadilika.
걔 해본 적 없는 거 아니야?
Manake tulipanga vizuri tu, yeye mwenyewe ndo alikuwa ana mood sana ya kwenda beach na nini, mimi nilitaka tu afurahi.
어쨌든 미안하다고 해야 되나?
Akiwa anamchatisha alimuelezea kila kitu. Akamwambia sasa tulivyofika kule naona amebadilika. Ndio sasa mshikaji wake akawa kumjibu tena.
살려주세요.
Lakini binti alipokuwa akisema nisaidie, alikuwa anaonyesha kabisa kuna hali tayari imeshamzidi. Na hii imemfanya kijana kujifikiria mara mbili mbili kwamba sasa itakuwa amemfanyia kitu gani ambacho kimemsababisha awe vile. Karibu sana katika episode hii ya 11. Sinema inaitwa My Boss. Karibu sana. Mimi ni Michael Lukindo.
많이 아파? 다시 병원 갈까?
괜찮아. 자고 일어나면 좀 나을 거야. 감기 얼른.
Inapofika asubuhi mapema baada ya kurudi kule bwenini, basi sasa huyu ni mwenzake Kang Jianga. Anamwambia vipi leo utaweza kwenda chuo? Mwenzie sasa binti Han Yusol anamjibu, anamwambia hapana, mimi leo sitoweza. We nenda tu. Sasa Kang Jianga akiwa anatoka akakuta binti Han Yusol ametupa zile nguo,
찌롱. 이번엔 내가 특별히 버린 거야.
amezitupa chini. Ndio sasa Jiang'a akamuuliza, vipi sasa umetupa chini, si ungeweza kwenye tenga la nguo chafu?
안 입으러 갖고
Binti kule Han Yusol akamjibu hapana, tena zitupe, sitazivaa tena. Basi ikabidi Jiang'a kumuunga mkono. Ni sawa, usizivae tena. Tena sio nzuri hata kidogo. Basi ni kama kumuunga mkono tu. Lakini Jiang'a alipotoka tu, Han Yusol aliamka akawa ameketi kitandani akiwa sasa anajaribu kukaa sawa. Unajua bado hajakaa sawa. Kwa hiyo basi anajaribu kukaa sawa, awe nomo. Manake hali yake jinsi alivyo na ile pressure aliyokuwa nayo, unaweza kuona wazi bado hayuko sawa.
심리학자 해리엇 러너가 말했죠.
Sasa tunakwenda chuo. Huku mwalimu akawa anafundisha leo kitu special sana.
강력한 치유의 언어라고.
Akasema leo nataka kuwafundisha kuhusiana na neno samahani.
관계가
Akasema pana mwanasaikolojia mmoja ambapo anaitwa Harriet Lerner.
주변에
Huyu ni mwanasaikolojia ambaye aliwahi kufundisha umuhimu wa neno samahani.
바로 회복이 될까요?
Akasema katika maisha watu tunakoseana, lakini inaonekana kusema neno samahani ndio kitu kigumu zaidi.
를 돌이킬 수 없게 만들어요.
Hata hivyo, japokuwa kumwambia mtu samahani ni muhimu, haimaanishi kwamba samahani itarudisha vitu vilivyoharibika au vilivyopotea.
고 가르쳐온 저 자신, 바로 사과.
Kwa hiyo akamwambia cha muhimu ni kwamba angalau utakapomkosea mtu ni vyema kumwambia mtu samahani.
해본 적 있어요?
Je, nyinyi mmeshawahi kufanya hivyo? Wakajibu hapana.
생각엔 사과할 때 가장 중요한 건 상대방의 아픈 마음을 얼마나 공감
Sasa nawaambia ikiwa hamjawahi kabisa kufanya namna hiyo, ni vyema basi mjue umuhimu wa kufanya hivyo.
상대방이 되어 있는지
Na ikiwa kama basi hujawahi kufanya hivyo, ujue lazima kuna mtu mwingine atakuwa anajisikia tu vibaya kwa sababu hujawahi kumwambia samahani.
중요하다.
안녕하세요, 교수님.
Basi ndio hivyo mtazamaji, mwalimu akiwa hapo shuleni, akiwa ofisini kwake, alipata barua pepe iliyokuwa imeandikwa na Han Yusol.
또
Mwalimu, leo mimi siwezi kurudi, I mean, unisamehe, sitokuwa nimekosa kipindi chako, lakini sitotaka kuhudhuria tena.
공학입니다. 더 감사합니다.
Sasa mwalimu akashangaa. Hii sio kawaida kabisa kwa huyu mwanafunzi kuonesha hali kama hiyo. Yaani ni mwanafunzi wake bora sana ambaye huwa anahudhuria sana masomo yake na vipindi vyake.
조서
Akamjibu ule ujumbe wake. Akamwambia, sikutegemea kupata ujumbe kama huu kutoka kwako. Kwa nini umefanya maamuzi kama hayo? Basi baada ya ujumbe huo mwalimu kuujibu, binti sasa akawa anapitia pitia, akaona kile ambacho mwalimu wake akawa amemwandikia na alipata moyo kidogo.
연애 수업에 늘 적극적이고
Mwalimu alimwambia, wewe ni mwanafunzi bora katika darasa langu na umekuwa ukiwachangamsha wenzio kila wakati wanapokuona nao wanapata moyo wa kuendelea kuhudhuria.
모습이 였는데
Sasa leo akiwa anaelekea chuoni, alipofika katika mlango wa chuo akapata wale vijana wako pale nje, mmoja wapo akiwa ni Taejin. Bado hajawa tayari kumuona Taejin baada ya mambo yote yaliyojitokeza.
보고 싶은
Ndio sasa bado anatafakari mwalimu alimwambia kitu gani.
시간 좀 내줄 수 있나요?
Mwalimu anamwambia, hebu jaribu kutafuta muda ili tupate kuonana na tuzungumze. Kwa hiyo kutokana na kwamba hakuingia darasani, aliamua kwenda kuketi campus, akawa amekaa zake tu pale. Kidogo ndo akatokea binti huyu.
근데?
Huyu binti anaitwa Juwon. Kwa wale waliotazama The Third Marriage, huyu binti alikuwa ni kivuruge balaa. Yaani huyu ndo alikuwa anachukua mabwana za watu nini, yaani ni shida tupu.
아니요.
Amecheza kinoma kwenye hiyo filamu. Yaani katika hiyo filamu utamchukia sana kwa sababu yeye ndo jitu baya lile. Unajua katika kila filamu kunakuwa na kigagula.
왜
Sasa yeye kule ndo anacheza kama kigagula.
속아
Ni kivuruge balaa. Basi hapa akamfuata mwenzie akaanza kumwambia, yaani ghafla umebadilika, sikuzoea kukuona hivi kabisa.
아무것도 잘했다고.
Unajua wewe ni mtu mchangamfu sana.
솔직히
Basi alianza kumwambia, siku ile wakati wale wasichana wananisema mimi, ulivyojitokeza kunitetea ilikuwa ni siku nzuri sana kwangu.
11대 의지가 되자.
Kwa hiyo naamua kujitolea na mimi nataka niwe hapo kwa ajili yako. Yaani niwe mtu ambaye pia ukikumbwa na jambo lolote nitakutetea.
언니,
Akamwambia kweli. Hakutegemea kama patakuwa na mtu ambaye anaweza hata angalau akamsikiliza.
진짜.
Ndio sasa akaanza kumwambia,
결과적으로는 아무 일도 없었고
unajua ukweli ni kwamba hata sielewi nini kimenipata.
지낸
Sikutegemea tu kuingia katika hali ya design hii. Nimejikuta tu niko namna hii.
것도 맞으니까.
뭔 소리를 하는 거야.
Ndio sasa akamwambia, Ukweli ni kwamba mimi sitaki wewe ujilaumu.
했고
Mbona wewe huna kosa lolote shosti?
어차피 알린다고 나아지는
Mimi ndo mwenye makosa kwa sababu yeye alivyoniambia mimi niingie kwenye gari lake, mimi nilijikuta nimeingia, labda sasa ndio maana najisikia hivi.
버리면 그럼 달라지는 건
Basi mwenzie Juwon akamwambia, lakini si hivyo.
왜 네가
Wewe huna kosa lolote.
너
Kwani wewe ukiingia kwenye gari lake yeye ndo ana mamlaka ya kukushikashika?
이 수업 좋아했잖아.
Mimi binafsi hata sijapenda.
했고
Kwanza anaonekana mstaarabu, kumbe hata sio mtu poa wala nini.
나와서 자기한테 네 의사 네
Sasa sikia nikwambie, wewe njoo tu darasani, endelea kuingia katika masomo kama zamani, afu usimzingatie ule mshenzi wala nini.
필요하면 줄 테니까.
Basi binti akamjibu akamwambia, basi ni sawa.
한은솔.
Hebu angalia, nimezoea kukuona unajipenda mpaka nywele zako yani sasa hivi zimekaa vibaya, haujijali tena. Mbona umebadilika ghafla? Basi siku hiyo alipokuwa amezungumza hivyo na mwenzie, akapata moyo kidogo. Kwa hiyo akaamka na kwenda moja kwa moja mpaka katika maeneo ambapo huku ndo kuna kuaga na zile ofisi za wale maprofesa, walimu wao wale wanaowafundisha. Sasa kidogo bwana Taijin akawa anapita, alikuwa sio anaenda darasani. Kidogo akamwona Han Yusol anaingia kwenye chumba cha profesa, yani ofisi ya Profesa Joe. Mchizi sasa si unajua yeye msala unamuhusu. Kwa hiyo akawa tayari ameshapata wasiwasi.
아니, 내가 말한 게 지금 교수실 들어갔어.
Akamwandikia mshikaji wake message. Oya mwanangu, yule demu namuona hapa anaingia kwenye ofisi ya profesa. Mwenzie akamcheka. Ah, mwanangu umeshayakanyaga. Sasa yuko hapo hajui atafanya nini. Yeye mwenyewe hajui yule binti kule ameenda kusema kitu gani.
네.
Profesa akiwa zake tu katulia namna hii. Mchizi huyo hapa. Kumbuka yule binti kashatoka sasa hiyo.
반가워요.
Karibu, leo umekuja kuniona?
좋을 것 같아서요.
Profesa, mimi nataka na mimi unisikilize pia.
무슨 얘기?
제 말은 뭘 어떻게
Kuhusiana na nini? Profesa, ukweli ni kwamba mimi sikuwa na nia yoyote ya kumshikashika mapaja wala nini.
기분 좋으라고.
Na hata picha nilompiga sikumpiga kwa nia mbaya.
아, 뭐 서로 간에 사소한 트러블이.
Mimi nashangaa tu mtu kapaniki, amebadilika tu ghafla mpaka amekuwa kama vile.
아, 이거 이 얘기도 하려고
Ah, hauamini? Angalia, ngoja nikuonyeshe. Picha si ni hii hapa? Basi naifuta mbele yako mwalimu, naifuta mbele yako. Hii picha mimi nilimpiga ni kwa sababu mimi natengenezaga nguo, wakati mwingine napendaga tu ile kuangalia mtu hivi, afu nakuwa najua nitengeneze nguo kwa jinsi gani.
했는데 참고하려고 원래 많은 모델들 바로 지울게요.
Aya basi naifuta ili ufurahi, naifuta ili ufurahi.
된 거죠?
Si unaona nimeshaifuta. Sasa hajaulizwa, anaamini yule Han Yusol labda alikuja kumshtaki. Profesa akamwambia,
수록 학생 이야기만 듣긴 했지만
angalau sasa nashukuru umenieleza, nimeelewa tatizo ni kitu gani.
수업 못 와서
Ukweli ni kwamba nilikuwa bado sijasikia upande wa Han Yusol.
설마 얘기했다 그런 생각하는 거 아니죠?
Lakini huoni kama labda pengine ingefaa ungemuomba msamaha?
이제 제가 이야기해도 괜찮을까요?
Ni vizuri kujua hisia za mtu mwingine kabla haujamfanyia mtu kitu chochote unachotaka kumfanyia.
해결하고 싶어서 온 것 같은데 제 생각엔
Wakati mwingine wewe unaweza ukawa umefanya kwa ajili ya shauku, lakini yeye asipokee vizuri.
감정 그때 은솔 학생이 느꼈던
Kwa hiyo nafikiri ni vyema ujaribu kutafuta wakati na kisha umuombe msamaha, itasaidia.
그랬겠죠. 아, 근데 그건 제가 더
Lakini mimi nilikuwa sina nia mbaya, profesa. Akaambia mambo hayaendi namna hiyo.
공포스러웠을 거예요.
Kama nilivyofundisha leo katika somo darasani, nina imani ulikuwepo.
절망
Unapomwomba mtu msamaha, haimaanishi kwamba unamuomba yule mtu msamaha kwa sababu wewe ni mjinga ama wewe ni mdhaifu.
만큼
사과께서
Isipokuwa unaonesha kwamba unajutia kwa kile ulichomfanyia.
자리 좀 만들어주세요.
Lakini hata nikimwomba msamaha hivi itasaidia kweli? Basi ni sawa, nitafanya hivyo. Kama ni hivyo nitafanya hivyo.
누구를 위해서 거예요?
Akamwambia, hebu nikuulize, uko tayari kweli kuomba msamaha wewe?
버리려고
Maana yake inakuwa ni kama vile unataka kuomba huo msamaha ili kumfanya yeye ajisikie vizuri, ili wewe ujisikie vizuri kwamba basi umemwomba msamaha.
이 정도 하게 되면
Akamfundisha akamwambia, msamaha si kwa ajili ya kujifanya wewe mwenyewe ujisikie vizuri.
책임한 말의 반복일 것.
Isipokuwa msamaha ni kumuonesha yule mtu kwamba wewe ni mtu muungwana na unajua ulichofanya.
수록 학생은 아직 사과할 준비가 안 된
Nakushauri basi anza kwanza kwa kujishughulisha kujua ni nini ambacho kinamsibu.
학생이
Fahamu kwanza hisia zake, mjue vizuri.
때 사과하도록 해.
Baada ya muda itasaidia.
은솔 학생한테도.
Nafikiri yote hii imetokea kwa sababu yule binti alikuamini zaidi, akaona wewe ndo mtu ambaye unaweza kuwa karibu naye. Kilichojitokeza kimemfanya ajione kwamba hayuko salama. Baada ya kusema hayo, basi profesa akawa amemruhusu kijana ameondoka.
계속
Basi sasa ndo tunapata Kilichotokea wakati ule binti alipokuwa ameingia kwa profesa.
없어서.
Alienda kuzungumza nini? Hiki ndicho alichoenda kuzungumza.
수업에서 이런 일이
Mwanzo alikuwa anasema tu mimi sitaki tena kuhudhuria tena vipindi vyako.
도 아니었고.
은솔 학생 마음이 시키는 대로 해.
Alipoulizwa sana, alikuwa hataki kabisa kueleza ni kwa nini hataki tena kuhudhuria vipindi vya huyu profesa.
억지로 수업도 힘들면 이야기
Akamwambia mimi nafikiri haya masomo ambayo sasa hivi huu muhula tunaofanya umekaribia kumalizika.
명심해요.
Kwa hiyo hebu usiwe na pressure zozote. Niko karibuni kukamilisha hiyo kozi. Kwa hiyo nafikiri ni vyema ungekuja ili mitihani yetu pia na wewe uwe umeifanya. Unanielewa? Kama haijatosha basi nitafanya darasa ambalo nililifanya, kama limekupita nitafanya na wewe tukiwa wote wawili, mimi na wewe tu private. Basi binti alifurahi sana. Ilimpa moyo kidogo. Basi siku ile alipotoka pale kwa mwalimu wake, hiyo ikawa kama imemsaidia kidogo kumjenga. Basi ndio anakutana sasa na Taijin huko nje. Mchizi kama kawaida anakaza, anataka kumwomba msamaha. Sema sasa staili yake, jamaa anakuwaga na staili ya tofauti kidogo.
지금
Yaani anakuwa na ile staili kama ya kuforce kitu.
죄송합니다.
Binti akamwambia mimi siko tayari kwa sasa kukuface, yani siwezi kukutazama tukazungumza hivi tukaelewana.
그리고 사진
Ndio sasa akaanza kumwambia, halafu naomba na ile picha yangu tafadhali naomba uifute. Haya mtazamaji, kwenye screen yako hiyo ni Bongo Movie, lakini nafikiri wengi mnapenda picha za Bongo Movie, picha za Kiafrika Afrika.
과가 하단 말을 전하지 못.
Nimeisimulia hii vizuri sana. Nataka uone tofauti jinsi ninavyosimulia hizi sinema zetu za Kitanzania. Kwa hiyo hebu itafute hii sinema na uitazame. Nimekuwekea linki katika sehemu ya community post, au unaweza kusearch kwenye YouTube, andika ya Kiswahili itatokea. Kuna channel yangu inaitwa ya Kiswahili, ukisearch tu unaweza kupata nafasi ya kuitazama hiyo sinema ya Bongo Movie.